Simba na Yanga wako kwenye vita nzito ya kumrejesha Selemani Mwalimu. Ni maneno ya Hans Rafael ambapo ameweza kutoa za ndani kabisa ambazo zinaendelea baina ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga juu ya mchezaji Selemani Mwalimu ambaye alikuwa anachezea kunako klabu au anayechezea kunako klabu ya Wydad Casablanca, ambaye hivi juzi amerudi kutoka Marekani ambako alikuwa anashiriki kombe la klabu ya dunia, ambapo kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba Simba na Yanga wako kwenye vita nzito ya kumrejesha Selemani Mwalimu kutoka Wydad. Kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba Simba wanamuona Selemani kama top player mzawa ambaye ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, kisha Yanga wanamuona Selemani kama mbadala sahihi wa Mzize ambaye anatarajia kuondoka hivi karibuni. Selemani ametua Dar es Salaam na amepanda ndege ya kuelekea kwao Moshi. Vita ya Mo na GSM sio ya kitoto, aliweza kuandika Hans Rafael, ambapo alikuwa anawajulisha watu kile ambacho kinaendelea kunako usajili wa vilabu viwili kati ya Simba pamoja na Yanga, na ndipo ambapo baadaye Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, akaweza kumjibu Hans Rafael kwa kudai kuwa Yanga haina interest na Selemani Mwalimu. Asante ndugu mwandishi, aliweza kufunguka afisa habari huyo wa klabu ya Yanga kwa kudai kwamba wao hawampendelei sana huyo mchezaji, hivyo anashukuru tu kwa kuweza kutoa mchango huo, baada ya Hans Rafael kudai kwamba hiyo ni vita nzito ambayo wote wawili kati ya Simba na Yanga wanamng'ang'ania huyo mchezaji ili waweze kutumikia mmojawapo kati ya vilabu hivyo, na yule ambaye ataweza kuwini basi ndiye ambaye anaweza kumtumia huyo mchezaji. Mchezaji huyo ambaye kwa sasa anaonekana ni Mtanzania ambaye mwenye mafanikio kwa hivi sasa, kwa kipindi cha sasa, baada ya kuweza kucheza kombe la dunia la vilabu, na anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza kombe la dunia la vilabu ambalo linafanyika Marekani kama Mtanzania. Hivyo timu nyingi zinatamani kumrejesha kama Simba na Yanga ambao ni vigogo hapa Tanzania, kumrejesha ili aweze kutumikia kwenye miamba hiyo, kwa mjibu wa Hans Rafael ambaye aliweza kutoa siri hizo ambazo zilizopo kwenye vilabu hivi vikubwa hapa Tanzania, yani Simba pamoja na Yanga kumtaka Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca.